Kukosa nidhamu. Mtu anatoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili. Wanakuja watu wachache kwenye event yake, we unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii wanaoongea Kizungu. Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza ajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ambayo ameyasema mtu mzima Hamis Taletale, wengi wakimfahamu kama Babu Tale, ambaye ni moja kati ya mameneja ambao wako chini ya record label ya WCB Wasafi. Ameweza kuongea maneno hayo akiwa anahojiwa na mwandishi ambaye alitaka kujua na kutaka kusikiliza kwamba anazungumziaje show za Harmonize nchini Marekani. Na hayo ni maneno ambayo aliweza kuyajibu mtu mzima Hamis Taletale kufuatia ziara ya kimuziki mtu mzima Harmonize ambaye alimfanya aweze kuondoka Septemba 2 kutoka nchini pamoja na Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, kwenda nchini Marekani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea kwa hapa ni kwa upande wa mtu mzima Harmonize na kuzidi kumpatia heshima kubwa na kuweza hiyo heshima kuweza kurudi nchini kwetu. As you know, anapeperusha bendera ya Tanzania na tayari kashabatika kupeperusha bendera ya Tanzania katika matamasha makuu mawili ambayo yanafanyika nchini Marekani. Nazungumzia tamasha ambalo lilifanyika siku ya tarehe 23 Septemba 2021, na hili ni tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation ambalo lilifanyika kule Las Vegas. Ni moja kati ya matamasha ambayo Harmonize alipata nafasi ya kuweza kukipakaza na aliweza kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya katika stage za Afro Nation Festival ambayo ilifanyika siku ya tarehe 23 Septemba 2021. Lakini Harmonize pia amepata nafasi ya kuweza kutuwakilisha vyema katika tamasha ambalo lilifanyika Oktoba mosi 2021, na hili lilikuwa ni tamasha la Wana Africa Music Fest, wakati ya matamasha ambayo yamekuwa yakifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya USA. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, wengi wakipenda kumpa majina mengi kibao kama teacher na majina mengi kibao. Nitataka nikusogeze na kila kitu the way ambavyo kimeweza ku happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa amekwambia kwamba tayari ushajiunga na platform yetu ya Media na zile platform zote kali ambazo zinafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa umeweza kuzi access. Bana, shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love kwenye comment section, na wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwamba mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya na sisi tuna appreciate sana, bila kuwasahau wanetu kutokea 256 Uganda, mmekuwa mkishow love. Congo pia tumekuwa tukiona comments kwa comment section, bila kuwasahau wanetu kutokea Rwanda na Burundi. Na baadaye hivi nitaweza niwasome wale watu ambao wameweka comments zao kwenye comment section. Bana, safari ya muziki ya mwanamuziki Harmonize kutokea nchini Tanzania kwenda Marekani imekuwa ni safari ambayo imekuwa successful sana, kutokana kwamba siku ya jana ameweza kukutana na mwanadada Tiwa Savage na kuna mazungumzo ambayo aliyafanya. Tiwa Savage ambaye pia ni mwanadada ambaye amezaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1980, huku akiwa amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Isale Eko huko Nigeria. Ni mmoja kati ya wadada ambao wana mafanikio makubwa kwenye game la muziki hapa Afrika, na Harmonize amebahatika kukutana naye. Kwa hiyo tutegemee kuna kitu kizuri ambacho kinakuja kati ya Tiwa pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. Lakini pia ifahamike kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar yupo anapika albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona, yeye akiwa na producer kutoka Norway ambaye anafahamika kama Mr. Simon Official. Kwa hiyo tunategemea kuna upishi mzuri wa album ambao utaendelea kule nchini Marekani, lakini pia hiyo itakuwa ni nafasi nzuri pia kwa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kufanya vitu vikubwa akiwa nchini Marekani, na albamu hiyo itakuwa ni albamu ya tatu ambayo inafahamika kama Arizona. Ni huenda ni albamu ambazo zinategemewa sana na kutoka kwa mtu mzima Jeshi. Lakini ikumbuke kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, kuna rapa ambaye anafahamika kama Duke Derrick Banks, wengi tukimfahamu kwa jina lake la stejini kama Lil Duke, kutokea nchini Marekani, msanii ambaye amezaliwa Oktoba 19 mwaka 1992. Tayari ameshaweka wazi kufanya collab na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, na yeye alikuwa surprised, aliweza kushare kupitia katika Twitter yake kwamba Hakuwahi kujua kama Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wako very talented, na anakwambia, yani anawaambia mashabiki wakae mkao wa kula kwa ajili ya ngoma yake mtu mzima Lil Duke pamoja na mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini this time around mtu mzima Harmonize anastahili tuzo ya heshima kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya mpaka kuona mtu mzima Babu Tale ameweza kuongea maneno ya type hii kwenda kwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Hii inakuwa ni sign nzuri kimuziki na huenda mtu mzima Jeshi ataweza kufika ile sehemu ambayo anastahili kufika. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa mimi nategemea kwamba una maoni yako, utanidropishia maoni yako kwenye comment section, kule kisha pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, maandishi chini ya video yetu yaona ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tarisha jingi from Elly Media, ambapo zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Harmonize ni timeka ngoma ya Jeshi mbali tocha naye ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Aliacha mwezi mmoja uliopita, lakini viewers zaidi ya milioni 4,700,000 zimeweza kudondoka kupitia katika YouTube channel yake, lakini YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, huku comment zaidi ya 9,600 zikiwa zimedondoka kupitia katika ngoma hii, na ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize alisimama kwenye majukwaa tofauti tofauti na kuweza kuiperform. Imekuwa ni ngoma ambayo imekuwa ikimpa credit sana mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini pia na appreciate yale maoni ambayo umekuwa ukituwekea kupitia katika comment section. Shout out kwa wanetu wafuatao, ndio watu ambao wamecomment wakiwa wa mwisho, na mimi sina kitabu kuweza kuwapa comment zao. Kuweza kuwapa shout out zao hewani. Shout nyingi ziende kwa News Online TV, lakini DJ Manix, Kavi Boy, Sofia Mansuri, hao wameweka comment zao kwenye comment section. Shout nyingi ziende kwa Martha Lugwana, lakini Evans Mbilinyi pia, Fatuma Masud, Abdalla Haume, lakini on Click Media Production, Fadma Abdulaziz, lakini Hassan Juma, Michael pia, shout nyingi ziende kwako, lakini Momad Ahmad Sulaiman ni mmoja kati ya ambao wameweza kufaa poa. Eric Onyulo wameweka comment zao kwa comment section. Shout nyingi ziende kwa 24 Media, lakini Margaret Evalisti ni watu ambao wametokea comment zao kwenye comment section, na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho umekuwa ukikifanya kwenye comment section. Tunazingatia sana maoni yako kutokana kwamba una uwezo wa kutushauri na kuweza kuturekebisha kupitia katika comment section. Napenda kutoa shout out nyingi kwenda kwa watu ambao wamekuwa wakishow love now and then kupitia katika comment section, na sisi tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kupitia katika comment section. Kama una maoni yako utaweza kuyaweka kwenye comment section, lakini ukishaweka maoni yako tunakujibu muda huo. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi kufahamu kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.